Yes, kocha wa Simba Fadlu Davids ameweza kuiaga Simba na mashabiki wake baada ya kutoa andiko kupitia ukurasa wake wa Instagram ambapo linasema hivi: Ni kwa moyo mzito ninasema kwa heri kwa Simba SC. Tangu nilipofika nilihisi shauku ya klabu hii kubwa na upendo wa mashabiki wake wa kipekee. Pamoja tulipigana, tukasherekea na tutakuwa imara zaidi kupitia kila ushindi na kila changamoto. Shukrani zangu za dhati kwa Rais Mo Dewji kwa uongozi wake wa kutia moyo, maono yake na msaada wake wa daima. Kwa wachezaji, endeleeni kupigana, kuamini na kuinua nembo kwa heshima. Kwa wafanyakazi na viongozi, asanteni kwa imani yenu na kujitolea kwenu bila kuchoka nyuma ya pazia. Akaendelea kwa kusema kwa mashabiki wa Simba, ninyi ndiyo moyo wa klabu hii. Sauti zenu, nyimbo zenu, shauku yenu isiyoisha itabaki milele katika kumbukumbu yangu. Asanteni kwa kuikaribisha familia yangu kama yenu wenyewe. Simba daima itakuwa sehemu ya maisha yangu na naiombea klabu mafanikio yasiyo na kikomo, ustawi na makombe yajayo. Asanteni sana, milele nguvu moja. Kocha Fadlu Davids. Yes, hayo ni maneno ya kocha Fadlu Davids ambaye amewaaga Simba SC na inasemekana kwamba kocha huyo tayari siku ya Jumatatu alienda nchini Qatar, alichukua ndege kutoka South Africa mpaka Qatar na Qatar ataunganisha mpaka Morocco kwenda kujiunga na klabu ya Raja Casablanca, klabu ambayo ilikuwa ni klabu yake ya zamani kabla ya kujiunga na Simba. Alifanya kazi akiwa kocha msaidizi, sasa anarudi pale kuwa kocha mkuu, kwani Raja Casablanca wamemhitaji na wamekuja na ofa nono ukilinganisha na lile ambalo alikuwa anapokea pale Simba. Kocha Fadlu Davids aiwezesha Simba kufika fainali ya kombe la shirikisho msimu wa mwaka 2024 2025 huku ikimaliza nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC baada ya kuzidiwa alama 4 na watani zao Yanga, huku ikimaliza katika nusu fainali ya kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Kocha Fadlu Davids aliweza kuisaidia Simba kufikisha alama 78 ikiwa ni alama nyingi ambazo Simba amezifikisha tangu mfumo mpya wa ligi ya timu 20 uanzishwe, kwani hata miaka ambayo Simba ilitwaa ubingwa mara nne mfululizo haikufikisha alama kama hizo. Kwa hiyo anaondoka na naturally kwake inakuwa ni pigo kwa klabu ya Simba pamoja na wachezaji na mashabiki, kwani walikuwa wanajua kwamba msimu huu utakuwa ni msimu ambao